Ya kupambana na adui. Uwezo, nguvu ya kupambana na adui. Unaweza kumalizia pale shetani, maana kuna adui wengine sio shetani, inawezekana ni akili yako tu, lakini wewe ukawaita adui, ila mimi nasimamia shetani. Amen. Sasa tusome Mathayo 11 mstari wa 12. Uwezo au nguvu ya kupambana na adui shetani. Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12. Mstari mmoja tu huo. Unasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Sio nguvu kama za chubwa hizi za ubaba wa mtaani. Tutaendelea, tutaona hiyo nguvu. Hebu twende Mathayo 12:29. Mathayo 12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Anawezaje? Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na nguvu ili tuweze kuuteka ufalme wa Mungu. Mitume baada ya kugeuzwa walikabiliwa sasa na vita baina yao na adui shetani. Walikabiliwa na vita baina yao na adui shetani. Baada ya wewe kuokoka, ukalikiri jina la Yesu Kristo, ukamwamini Yesu, ukaacha yote unayoyafahamu wewe, maana hata sasa unayajua, mengine yamekuwa ni alama kwako. Huwa Makomero napenda kuambia, shetani hawezi kukutumikisha kakuacha hivi hivi. Wanabaki wanashangaa, naambia hebu iangalieni miili yenu, halafu mtagundua kwamba shetani aliwatumikisha. Na ninyi leo nawaambia, angalieni miili yenu, hakuna chale. Hello. Ukigundua tu una chale, maana yake ni alama alikuachia shetani. Sasa anaidai, maana lile ni agano, anadai ile damu ilimwagika kwa ajili ya shetani, na Yesu amemwaga damu kwa ajili yako. Nani bingwa? Kwa mitume walikuwa wanakabiliwa ni namna gani waingie kazini, waingie vitani ili waweze kumshinda shetani. Kama hawajamuweza shetani, hawawezi kueneza Injili. Na mimi nakwambia leo, kama hujamuweza shetani bado kuna watu mpo kidogo tu, mchungaji, mchungaji, halo mchungaji, sijalala mchungaji. Kweli si kweli? Bado una nguvu tegemezi. Uvae silaha zako leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai.